Nitamalizia kutaja aya nyingine. Aya hizi ziko tatu zinafuatana katika Suratul Hashr, kuonyesha nafasi waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea mgao wa mali za ngawira zinazopatikana kutoka kwa makafiri bila ya kupatikana vita, mali ambazo zinaitwa fai, akasema lilfuqarai almuhajirin, na wapewe mali hizo mafakiri wa muhajirin. Mafakiri wa muhajirin. Muhajirin ni wale wahamiaji. Kuna watu katika Uislamu wanaitwa muhajirun, wahamiaji waliotoka Maka wakaacha miji yao na miji mingine wakaenda Madina, wale wanaitwa wahamiaji, almuhajirun. Sasa mali hiyo wapewe walio mafakiri katika muhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao wametolewa katika nyumba zao na wakanyang'anywa mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi zake. Hawa watu sifa yao ilikuwa ni hiyo, wameacha miji yao, wameacha mali zao na kila kitu chao, wakaenda Madina wakiwa wanatafuta fadhila za Allah na radhi. Wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wakawa wanamnusuru Allah na mtume wake. Hiyo ndio sifa yao. Hawa ndio waliomnusuru Allah na mtume, wameinusuru dini ya Allah wakamnusuru mtume wa Allah. Kisha Allah anatuambia, anapiga muhuri, anamaliza kabisa, ulaika humus sadiqun, hao ndio watu wa kweli. Ikizungumzwa swala la wa kweli ni hao, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, yani katika imani zao, wa kweli kwenye kauli zao, wa kweli kwenye vitendo vyao, ni wa kweli hao, sifa yao ni hiyo. Sisi hatumo bila shaka, wala mashekhe zetu hawamo, wala mashekhe wa mashekhe zetu hawamo. Hao ni muhajirun. Pia mali hiyo wapewe walladhina tabawwa'u dar wal imana min qablihim, na wapewe vile vile wale ambao walichagua mji wa Madina kuwa ndio mji wao kabla ya hao muhajirin, na wakaufanya Uislamu kuwa ndio imani yao. Watu hawa ambao ni wakazi wa Madina, waliishi Madina kabla ya kuja muhajirun. Watu hawa yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao. Wahamiaji wageni waliokuja katika mji wao, wao wanawapenda. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati katika vifua vyao husda yoyote katika vile walivyopewa. Kama mtu kapata fadhila fulani, mgeni amekuja na ametajirika, amepata jambo zuri, wao hawajisikii husda, hawaoni chuki kama tulivyokuwa sisi, kama tulivyokuwa watu wa zama hizi walivyo. Anaweza akaja mgeni katika mji wao, akaja mtu hapa Kondoa, akaanza maisha chini kabisa, akapanda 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 mpaka akawa tajiri. Pengine labda wenyeji wakamfanyia husda yule mgeni tu, mgeni amekuja juzi tu, watu wakamfanyia vitimbi na hila na namna mbalimbali za kumtweza ili asifanikiwe. Sisemi kwamba wamefanya hivyo, lakini kibinadamu tabia hizo watu wanazo, miji yote, si mji mmoja. Nasema hivi kwa sababu niko Kondoa tu hapa, kwamba watu wana tabia hizo, wanapowaona wageni wamefanikiwa ndani ya miji yao wanawafanyia husda. Sasa wao al-Ansari, hawa watu wa Madina, wao hawakuwa wakiwafanyia husda wale wageni wao waliohamia pale kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kubwa zaidi anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wao muhajirin kuliko nafsi zao, ijapokuwa upo kwa wao uhitaji. Mtu anahitajia kitu fulani, si kwamba kimezidi kwake, labda ana kilo, ana debe mbili za mahindi na aona kwamba hili debe moja mimi silihitaji kwa sababu kesho kutwa nitavuna mahindi mengine, basi ngoja ili moja nilitoe. La, yeye ana hilo hilo moja Na hakuna anachotarajia baada ya hapo. Lakini hilo hilo moja atalitoa, atampa ndugu yake, hata kama yeye anahitajia. Na haya yamefanyika, watu wamekuwa tayari kuwataliki wake zao, kwamba mimi nina wake wawili, nitataliki mmoja, umuoe wewe ndugu yangu, wewe huna mke wewe, na shamba mimi zuri tu, twende ukaangalie sehemu nzuri itakayokufaa nitakupa wewe, au na mashamba mawili, njoo chague moja. Watu walifikia kiwango hicho cha udugu, wakawa wanawapendelea wenzao kuliko nafsi zao. Sisi hatujaweza jambo hilo, wala haijatokea katika ulimwengu watu wenye sifa kama hizo. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, kwa sababu wao si wachoyo, wao si wachoyo wa nafsi. Sasa na atakayekingwa na uchoyo wa nafsi, hao ndio waliofaulu. Haya ni makundi mawili ya almuhajirun wal ansar, Allah ameyataja kwa uzuri kabisa. Baada ya makundi haya mawili akalitaja kundi jingine la tatu, ambalo sasa mimi na wewe na wengine watakaokuja mbele wataweza kuingia katika aya hiyo. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao sasa, yaqulun, huwa wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wewe wasema hivyo, ewe Mola ya Rabbi, tusamehe sisi madhambi yetu na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Sasa hao waliokutangulia, kuna mtu katika hao waliotangulia atakuwa amemtangulia Abu Bakar, amemtangulia Umar, amemtangulia Ali, amemtangulia Uthman, nani mtaje? Watakiwa wewe sasa uombe dua, ujiombee wewe na uwaombee waliotangulia katika imani, kwa sababu wao ndio waliopokea mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayaleta kwenu. Kama si wao, basi Uislamu usingefika. Lau wangeuawa wote wale, dini ingekufa pale pale. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema akiwa katika uwanja wa vita vya Badri, anaomba dua, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bad abada, ewe Allah, ukikiangamiza kikundi hiki hutaabudiwa tena, hutaabudiwa tena. Wanusuru hawa, Allah akawanusuru. Kwa hiyo watakiwa uombe msamaha waliokutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki kuwafanyia wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu, hakika wewe ni mpole mwenye huruma. Baada ya kuzisoma aya hizi ambayo ni aya ya 9, aya ya 8 na ya 9 na ya 10 katika Suratul Hashri, tukaona namna masahaba walivyoelezewa kwa uzuri. Kadhalika aya 29, aya ya mwisho kabisa katika Suratul Fathi, Muhammadur Rasulullah, namna walivyoelezewa hawa masahaba wa Mtume, na aya nyingi zilizoko katika kitabu cha Allah ambazo hatukuzisoma sasa hivi. Ukizisoma aya hizi na ukizitazama kwa uzuri na kwa umakini kabisa, utaona kwamba sisi tuna uwajibu wa kuwahami watu hawa na hatutakiwi kuwafanyia chuki na husda. Na yoyote atakayewafanyia chuki au husda atakiwa apigwe vita, asikubaliwe, asiungwe mkono. Sasa kundi la watu wenye kufanya husda lipo, nalo ni kundi la Ashia Arrafidha, na wafanyie husda na chuki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai kwamba wanawapenda Ahlul Bait, na Ahlul Bait wako mbali na wao. Wewe wamchukia Umar wakati Ali bin Abi Talib amuozesha Umar binti yake. Hebu angalia, wao wanadai kwamba Ali amedhulumiwa. Aliyemdhulumu Ali ni Abu Bakar na Umar na Uthman, kwa sababu Ali alitakiwa awe kiongozi, awe mtawala, awe imamu mara tu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Si ndio hivyo? Wao wanadai hilo, ndio khalifa wa kwanza na ndiye imamu anatakiwa awe baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye vitabu vyao wao wanaandika kwamba akina Abu Bakar na Umar na Uthman na wenzao wakalipindua hili, wakampokonya, wakamnyang'anya Ali nafasi yake, akatawalishwa Abu Bakar. Abu Bakari akamtawalisha Umar, kisha baada ya Umar akaja Uthman. Na hii ni dhulma, wao wanasema hivyo. Bali sio dhulma tu, yoyote atakayekubali kwamba hawa ni watawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na asikubali utawala wa Ali bin Abi Talib au yoyote katika maimamu wao wanaowataja, anasema huyo ni kafiri. Sasa ukiwazungukia hivi, ukiwauliza kama ni hivyo, mbona Ali bin Abi Talib kuna mambo matatu ameyafanya makubwa kabisa, ameyafanya yako kinyume na mnavyosema nyinyi. Nitawatajia mambo hayo matatu na pengine itabaki ni changamoto kwenu na ni maswali mweza kuwauliza wao. Katika mambo aliyoyafanya Ali bin Abi Talib kuwafanyia hawa masahaba, jambo la kwanza, Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikubali kula kiapo cha utiifu chini ya Abu Bakar. Kwa maana baada ya kuchaguliwa Abu Bakar, Ali bin Abi Talib akawa ni miongoni mwa raia watiifu, hakupinga kwamba bwana, mimi siutambui uongozi huo, sitashirikiana na nyinyi, si kwenye swala za jamaa, wala swala za Ijumaa, wala katika jihadi, wala katika swala za Idi, wala kadha wala kadha. Tarikh ya Ali na sira yake inaonyesha ya kwamba alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar, na hili limeandikwa ndani ya vitabu vya Shia Ar-Rafidha kama kitabu Aslu Shiati wa Usuluha cha Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita, mmoja katika wanawachuoni wa Kishia. Anaeleza wazi wazi kwamba Ali bin Abi Talib alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu na kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kitendo hiki kinaonyesha utofauti na nyinyi mnaposimamia misimamo yenu, na ndio maana ikawa aswali nyuma ya Abu Bakr swala za jamaa na swala za Ijumaa. Haijapokewa kwamba Ali alikuwa na jamaa yake nyumbani kwake, bali vitani ilikuwa akienda nyuma chini ya uongozi wa Abu Bakar na Umar kadhalika. Na ndio maana watu walipokwenda kule sehemu za Al-Yamama kwenye kupigana na wale waliodai utume, kuna mtu alidai utume na wengine waliritadi, Banu Hanifa. Ali bin Abi Talib alishiriki vita vile chini ya utawala wa Abu Bakr Siddiq kama amiri jeshi mkuu wa jeshi la Waislamu, kama kiongozi. Na kule akatekwa mwanamke mmoja katika kabila la Bani Hanifa. Katika ngawira zilizogawiwa, suria mmoja akapewa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ndiye yule suria aliyemzaa mtoto wake akiitwa Muhammadu al-Hanafiya. Muhammadu al-Hanafiya. Kwa hiyo kama ilikuwa jihadi ile batil, uongozi batil, swala batil, kwa sababu kiongozi huyu siye, kwa nini Ali bin Abi Talib alifanya jambo hilo? Hili ni jambo la kwanza. Kuna thalathu auratun lakum. Hii ya kwanza, aura ya kwanza. La pili ni maneno ya Ali bin Abi Talib ambayo nyinyi mashia wenyewe maneno hayo mmeyanukuu na kuyaandika ndani ya vitabu vyenu, kama kitabu ambacho mnakiita Nahjul Balagha. Nahjul Balagha wasema kwamba ni barua, hutuba, semi za Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alizozitoa na kuziandika kwenda sehemu tofauti tofauti. Katika aliyoyasema Ali bin Abi Talib anasema wakati baada ya kupewa utawala, Yesu khalifa wanne, Baada ya kuuawa Uthman, watu walimfuata wakimuomba, bwana, wewe ndio uliobakia, tunataka wewe uwe khalifa. Asema, jamani, mimi sitaki mambo haya, ondokeni bwana. Hapana, kubali, wewe ndiye khalifa baada ya Uthmani. Akakubali. Palikotokea mizozo baina yake na watu wa Sham wakiongozwa na Muawiya, ikawa kama vile na wao hawakubaliani na jambo lile, kwamba hapana, Ali bin Abi Talib hawezi kuwa khalifa mpaka tumalize mzozo wa wale watu waliomuua Uthman. Wakawa kama wamesita katika kutoa bai'a. Ali bin Abi Talib akawa anawasuta na kuwatahariza, kuwaambia, hata kama nyinyi mtakataa, innahu bayani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana ala ma bay'uhum alayhi, hakika si vingine wamenipa bai'a mimi, wamenipa kiapo cha utiifu mimi, watu ambao walimpa bai'a Abu Bakar na Umar na Uthman juu ya mambo yale yale, kwa yale yale ambayo waliwapa bai'a. Si kwamba eti bai'a aliyopewa Abu Bakari au Umar au Uthmani ni tofauti na mimi. Ni lile lile tu, kuwa sisi ni viongozi wa Uislamu, tuuongoze Uislamu na tuwaongoze Waislamu. Ala ma bayauhum alayhi falam yakun lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarudda, hakuwa na khiari aliyehudhuria pale, kwani watu wote waliohudhuria pale hakuna aliyekata shauri akasema aliyekataa, wala aliyekuwa asiyekuwepo pale aliyekataa. Watu wote walikubaliana wakaafikiana kwamba mimi niwe ni mtawala. Wa innama shura, mahali shahidi ni hapa, wa innama shura lilmuhajirina wal ansari, hakika hapana vingine, shura inayozingatiwa, mashauriano yanayozingatiwa ni ya muhajirina na ansar. Wale muhajirina na ansar wakikaa wakashauriana, wakakata shauri, wakasema fulani awe mtawala. Fa in ijtama'u ala rajulin wasammauhu imaman, wakikusanyika juu ya mtu fulani na wakamfanya kuwa ni imamu, wakamwita imamu, kana dhalika lillahi ridha, Allah yuko radhi na hilo, Allah yuko radhi na uchaguzi huo utakaofanywa na hao muhajiruna na ansar. Ansar, muhajiruna na ansar wakimchagua mtu wewe kiongozi, Allah yuko radhi na jambo hilo. Kana dhalika lillahi ridha. Fa in kharaja min amrihim kharijun bita'nin au bid'a radduhu ila ma kharaja minhu, kama mtu yoyote ataasi amri yao kwa sababu ya tuhuma au kwa sababu ya bid'a, watamrudisha kwenye haki kutoka kule alikoasi. Fa in aba qataluhu, wakikataa watampiga vita. Ala ittibaihi ghaira sabili lmuminin, kwa kule kufuata kwake njia isiyokuwa ya waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah atamuelekeza kule alikoelekea. Maneno haya yanaonyesha wazi juu ya kukubali Ali bin Abi Talib ukhalifa wa Abu Bakar na ukhalifa wa Umar na ukhalifa wa Uthman. Sehemu ya kwanza tumeona kitendo alichokifanya cha kwenda kutoa bai'a yeye mwenyewe, na la pili ni maneno aliyozungumza yeye mwenyewe kwamba mimi ukhalifa wangu umekuja kama vile ulivyokuja kwa Abu Bakar na Umar na Uthman, hakuna tofauti. Kwa hiyo kama ule ni batil na huu utakuwa batil, kama huu ni sahihi na ule ni sahihi. Haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Sasa katika jambo la tatu, hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Ali bin Abi Talib alimuozesha binti yake Umar ibn al-Khattab, na hili ni baada ya kuwa khalifa. Ameshafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefariki Abu Bakar, Umar ndio khalifa. Umar akenda akaposa kwa Abu Bakar, Umar akenda akaposa kwa Ali radhiallahu anhu, namtaka binti yako Umm Kulthum, namtaka mimi, nataka kumtazama. Yuko yeye na watu wengine kina Abbas, amekaa mahali. Basi Ali bin Abi Talib akamwambia, nenda mahali fulani, mimi nitamtuma binti yangu, atakuja utamuona. Akamwambia, chukua hii kanzu mpelekee Amiri al-Mu'minin. Yule binti akachukua kanzu akaenda nao kwa Umar.
Omar akamtazama yule binti, akapata fursa akamtazama, akamwambia, mwambie baba yako nimeiridhia ile kanzu. Akamwozesha, chukua kanzu hii mpelekee Amirul Mu'minin kama atairidhia au vipi. Binti akaichukua kanzu ile akaipeleka kwa Omar Amirul Mu'minin. Omar akamwambia yule binti baada ya kumuona, kamwambie baba yako nimeiridhia kanzu. Yeye hajui kanzu ni nini, hajui ni ile aliyebeba pale kuipeleka kule, kumbe yeye akaozeshwa. Omar akamuoa yule. Sasa hawa mashia hawa ukiwauliza imekuwaje Ali bin Abi Talib amemwozesha binti yake mtu dhalimu kama huyu ambaye nyinyi mwamuita dhalim, hawana majibu. Sasa kuna mmoja hata kitabu chake nimekuja nacho, anaitwa Ni'matullahi Aljazairi, katika juzu ya pili. Ni'matullahi Aljazairi na kitabu chake inaitwa Al-Anwaru An-Nu'maniya, juzu ya pili, kina majalidi minne, juzu nne. Akaanza kubabaika pale, oh, wajua, kwa sababu kaleta shubha mbili. Shubha ya kwanza ilimekuwaje Uthmani akaozesha binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaeleza pale, akakataa kabisa kwamba Zainab na Ruqayya na Ummu Kulthum hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeshawahi kusikia jambo hili. Mayunga ameandika pia kwenye kitabu chake, kwenye tafsiri pia ameandika tafsiri yake ya Kiswahili, anakataa kabisa, anasema kwamba Ruqayya, Ummu Kulthum na Zainab hawa si mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka na akili yake huyu hivi hivi alivyo, hawa ni binti zake wa kuwalea tu, amewalea tu, ni watoto wa dada yake Khadija, bibi Khadija. Baba yao anaitwa Hala, Abu Hala sijui, lakini si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, lakini yeye si mtume wa Allah. Haya, tuna na hiyo akili yako wewe. Umepewa mabanati uwalee, baba yao kafa, umeoa mke amekuja na watoto wa ndugu yake, wewe ndio baba yao wa kuwalea, wawalea. Je, akija jambazi utamuozesha kwa sababu si watoto? Amekuja na watoto wa ndugu yake, wewe ndio baba ya, lakini yeye si mtume wa Allah. Haya, tuna na hiyo akili yako wewe. Umepewa mabanati uwalee, baba yao kafa, umeoa mke, mke amekuja na watoto wa ndugu yake, wewe ndio baba yao wa kuwalea, wawalea. Je, akija jambazi utamuozesha kwa sababu si watoto wako? Hawa si wanangu hawa, wawe tu. Oa tu, mpe ujambazi huyu, mpe. Limekuja jinyang'au gani sijui huko, mpe, mpe. Huyu si mwanangu huyu bwana, sio wewe. Wadhani mtume aweza kufanya kama hivyo ulipokuwa wewe? Roho mbaya, uhasidi. Kwa hiyo wao wanajitahidi kufifisha zile fadhila za baadhi ya masahaba, kadhiban wazura, hata kwa kusema uongo na kwa kudanganya wanafanya hivyo. Sasa kwa Fatima nani, kwa Ummu Kulthum binti wa Ali na binti wa Fatima, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoana imenasa, imenasa katika shingo zao, kwenye makoo hapa. Haya jamaa, Ahlusunna wamewakalia hivi kwenye koo. Imekuwaje Ali akubali kumuozesha binti yake Umar ambaye nyinyi mwasema ni kafiri, Umar adhalim ambaye ameupora ukhalifa wa Ali. Huyo Ali huyo amepora ukhalifa wake. Bali isitoshe mwasema kwamba Umar ndiye alimpiga Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akambamiza na mlango, baina ya mlango na ukuta, akamvunja mbavu, na alikuwa ana mimba, mimba ikaharibika. Ha? Kwa hiyo Fatima amekufa kwa sababu ya kipigo cha Umar radhiallahu ta'ala anhu. Na huu ni urongo. Wao wanaandika vitabu maalum hasa vya kumchafua Umar kwamba amempiga Fatima. Umar amemnyang'anya ukhalifa Ali. Bali isitoshe Umar amekwenda na kikundi cha watu nyumbani kwa Ali, akatishia kuchoma moto nyumba ya Ali ambayo ni nyumba ya Fatima vile vile, na akamkwida Ali bin Abi Talib, akamburuta, kamlazimisha, akampeleka mpaka kwa Abubakar ili atoe bai'a. Leo Umar anakuja kwa Ali bin Abi Talib kwa ajili ya kuposa, ataka binti wa Ali, mama yake Fatima.
bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ali anamuozesha. Mnasemaje nyinyi Mashia? Kama ni wewe mathalan, mtu amekufanyia visa vyote hivyo, jirani yako au ni jamaa tu, amekufanyia visa chungu nzima, amefikia hadi ya kukupigia mkeo hadharani, amesababisha kifo cha mke wako kwa dhulma na uadui. Kesho na kesho kutwa anakuja na makoti yake, bwana wewe, nimekuja nataka binti yako bwana. Utampa? Utampa binti yako? Sasa wao waliposhindwa kujibu swali hili wakasema hivi, kuna majibu mawili hapa. Ni'matullah al-Jazairiya katika Al-Anwaru an-Nu'mani wanasema hivi, kwanza Ali alikataa, alikuwa hataki. Omar akalazimisha, mwisho akamwambia, nenda kwa babu yake huko Al-Abbas, nenda kwa babu yake huko atakuozesha. Kwa hiyo akaozeshwa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas ibn Abdul Muttalib. Huyu Abbas ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni ami yake Ali ibn Abi Talib. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Abdullah baba yake Mtume ibn Abdul Muttalib, Abu Talib ibn Abdul Muttalib, Hamza ibn Abdul Muttalib. Hawa wote baba mmoja mama mmoja. Al-Abbas ni mkubwa kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban miaka miwili. Sasa wakati matukio haya yakiendelea, Abbas alikuwa bado yuko hai na ndio baba yake Abdullah, yule Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum, sahaba, baba sahaba, mtoto sahaba. Sasa huyu Al-Abbas, Ali akimwona ni ami yake, Fatima ni babu yake. Sasa anamwambia nenda kwa babu yake huko Abbas, mimi sitaki bwana. Yani kama vile wewe amekuja mume mlevi, shenzi tu, humtaki, lakini ukaona mimi sitaki kumwozesha, nenda kwa ami yake ukakuozesha, nenda kwa babu. Sasa umekataa nini wewe? Si wazimu, sitaolewa tu. Mbinti yako ni mamoja, umeozesha wewe, ameozesha babu, ameozesha ammi, atakuwa kaolewa tu, hujakataa wewe. Wewe umesema, umekataa tu kusema zawajtuka, umekataa hilo tu, hujakataa ndoa. Sasa hili ni jibu la maana la kila kutia akilini. Kwa nini Ali bin Abi Talib alimuozesha Umar? Kwa nini? Tuambieni. Sasa yule mwingine anasema, lakini pia kuna jawabu nyingine nzuri. Haya, ipi? Anasema yule aliyeozeshwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu sio Ummu Kulthum wa ukweli, sio Ummu Kulthum wa ukweli, alizugwa tu, aliozeshwa jinniyatun, kiji mwanamke cha kijini kilichofanana na Ummu Kulthum. Ummu Kulthum kafichwa huko ndani. Yeye Umar aona kwa Ummu Kulthum, kumbe kwa mwanamke wa kijini. Ummu Kulthum fake, Ummu Kulthum fake. Sasa dini mtaipelekea hivyo mpaka lini? Ili mradi iwe Umar hakumwoa Ummu Kulthum, lakini vitabu vyao vingine vyaandika, sasa wanashindwa kuzuia, itabidi waandike kwa sababu ndio ukweli. Yule mwenye kitabu kinachoitwa I'lamul Wara bi A'lamil Huda au Siratul Ma'sumin, kitabu maarufu cha Kishia, niko nacho pia hicho, anasema kwamba mwaka huo aliutaja ule mwaka wa 24 kwamba mwaka huo ndio mwaka aliokufa Umar na ndio mwaka ambao Umar wa Umm Kulthum fahiya allati tazawajaha Umar ibn al-Khattab, amesema wazi. Ama Umm Kulthum ndio yule ambaye aliolewa na Umar ibn al-Khattab. Wa fi hadhihi sana, akataja pia na mwaka huu khataba Umar ila Ali ibn Abi Talib Umm Kulthum bint Ali. Mwaka huo Umar aliposa kwa Ali bin Abi Talib kumposa Umm Kulthum binti wa Ali, wa ummuha Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na mama yake ni Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ali innaha saghira, Ali akasema yeye ni mtoto mdogo. Ala kulli hali akaenda, lakini akaeleza ya kwamba mwaka huu Umar alimposa Umm Kulthum kwa Fatima, lakini pia akaeleza ya kwamba Ali alimuozesha na alipofariki pia Ali bin Abi Talib, kama anavyosema Al-Kulaini kwenye Al-Kafi kwamba Ali alikwenda kumchukua binti yake akakaa eda nyumbani kwake.
Haikusema kwamba ni jinnia, kwamba eti Ali kaenda akachukua kile kijijini akakileta nyumbani kwake kije kikaenda. Maneno ya kipuuzi kabisa, lakini yote yametokana na nini? Na chuki. Sasa mimi nitaishia hapa kwa leo, lakini ujumbe wangu ni kwamba tunatakiwa sisi tusikubali kuchezewa vile vitukufu vyetu katika dini, kama kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume mwenyewe na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwapa watu nafasi ya kuvichezea vitu hivi, dini yetu itapotea. Na ili tuvihami vitu hivi ni lazima tuvisome, tumsome Allah, tusome kitabu chake, tukijue, tukifanyie kazi, tumsome mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuzijue sunna zake, tuzifanyie kazi, tuwasome maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwapende, tueneze mema yao, tusikubali kuwapa nafasi watu wenye kuwabughudhi watu hawa. Tutauvunja Uislamu wetu na dini yetu. Tusiangalie maslahi madogo ya kilimwengu. Tusidanganywe na baadhi ya mashehe wenye maslahi binafsi kwamba hawa hawana neno, hawana neno, tutukanie masahaba kwa vitabu vyao mbalimbali vya Kiswahili, vya Kiingereza, vya Kiarabu, wanawatukana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya chuki na uadui waliokuwa nao. Sasa yote haya yanatokea kwa nini wakati hatuna tena? Lakini tueleze kwa nini mashia wanafanya hivi, wameandika wapi? Usije ukadanganywa na mashehe kwamba baadhi ya mashehe wanauliza eti mashia bwana hawatukani maswahaba bwana, mashia hao tuishi vizuri kabisa na wao, mashia hawatukani eti watukana maswahaba nini? Ah, tutukani maswahaba sisi. Waongo. Vitabu vyao vya Kiarabu, vya Kiswahili vimeandikwa hapa hapa nchini, vya Kiswahili vina matusi dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vina kashfa. Sasa vipi tutawapa watoto wetu waende kwao wakasome? Na mimi na hakika hawana hoja hata chembe juu ya haya wanaoyafanya. Ni urongo tu, wanadanganywa kwa sababu wao hawajui, wamelelewa katika misingi mibovu basi. Lakini si kwamba eti kuna elimu ya hivyo ya kujua mambo hayo, ni urongo mtupu. Kwetu sikubali mambo hayo. Lakini mimi najua hata mtu akija katika miji hii akadai kwamba yeye ni Mungu atapata wafuasi. Bora awe na hela tu. Kwani si wajinga wako wengi? Wajinga wengi. Mimi Mungu bwana, Mungu wa tatu mimi, au Mungu wa pili mimi, huyo Mungu na mimi Mungu. Kuna watu watamfuata. Bora agawe pesa tu. Na mwingine akija akidai yeye mtume, watu watamfuata. Ukitaka kuanzisha madhehebu yako, watu watakufuata. Wewe gawa pesa tu, jua kusema tu, wajinga wengi watakufuata. Lakini sasa tusiwe wajinga basi kiasi hicho kufuata fuata tu. Sisi ni watu tumepewa maarifa na akili zetu. Basi katika hao wajinga na wewe pia umo kufuata fuata tu bwana. Tusikubali jambo hili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.